Amna, sio hivyo. Ngoja tuweke vitu sawa. Nikueleweshe kitu. Muziki na mapenzi ni vitu viwili tofauti. Zuchu ni mwanamuziki mzuri, lakini ukiweka mapenzi na muziki tayari muziki wako hauwezi kufika mbali, kwa maana siku mapenzi yakiisha ule muziki hauwezi kufocus ukafika mbali. Sijui unanielewa. Kesho kesho kutwa Zuchu ameachana na Diamond, muziki wake hauwezi kupeleka mbali. Kwa maana mwisho wa siku kutakuwepo na bifu za nini? Za kimapenzi. Kwa maana yeye anatakiwa maana yake mwisho wa siku apambane kivyovyote vile, awe na mambo haya mawili. Kama ataolewa na Diamond, amzalie hata mtoto, ili mwisho wa siku ile rekodi tubaki nayo kama ni shemegi yetu. Lakini akikosa mtoto bado asiolewe naye, huko mbeleni kuna mambo mengi yatatokea, hata muziki wake ni rahisi sana kudraw.
Unafikiri Zuchu pengine mapenzi yakifa ndio mwisho kabisa kwenye muziki wake?
Inategemea sasa nani atakuwa na msupport, itategemea meneja yake atakuwa ni mtu wa aina gani, kwa sababu muziki wa Zuchu unabebwa na Diamond. Dunia nzima inajua kabisa muziki wa Diamond, muziki wa Zuchu unabebwa na nani? Na Diamond. Bila Diamond hamna muziki wa Zuchu. Hiyo inafahamika kabisa, tusidanganyane. Kama leo tunamfahamu Zuchu ni kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Diamond. Kesho Diamond akiamka vibaya akisema mimi muziki wa Zuchu nataka kuua, nusu saa, yani nusu saa nyingi anaumaliza na tutamsikia tena Zuchu. Lakini kwa sababu Diamond ni mtu mwenye ana roho nzuri, hawezi kuumaliza. Atataka wewe muziki ufanye nini? Ufike mbali, kwa sababu iko proud kuona Zuchu anafanya nini? Anafanya vizuri. Lakini ikumbukwe tu kama muziki wa Zuchu unabebwa na nani? Na Diamond. Aliyeushikilia muziki wa Zuchu ni nani? Ni Diamond. Yuko Aristotle.
Unafikiri